Unanena, moyo unauliza, je, kweli maringo yanaweza kuficha maumivu? Binti Maringo, tabasamu lake linaficha kilio. Binti Maringo, moyo wake umejaa vilio. Anatembea akiwa na nguvu, lakini ndani anabeba huzuni. Binti Maringo, usimhukumu kwa mwonekano. Alikuwa ndoto ya wengi zamani, leo anapambana na dunia kimya. Marafiki walipotea ghafla.
Jana mdogo wangu, hii hapa buku, nenda ukatumie shule.
Ee, dada buku.
Eh, chukua tu hii buku, leo nimepata buku, ila kesho nitakuongezea 3,000, sawa?
Dada mimi sitaki. Angalau hata ungenipa 2,000.
Mdogo wangu, si wanakupa. Sema tu leo nimekwama kidogo, si unaona maisha yetu sio mazuri kivile. Chukua hii buku, kesho nakuongezea 3,000, sawa mdogo wangu?
Yaani mimi usiponipa hiyo 3,000, siendi wiki nzima shule.
Aya basi, nimekuelewa. Wewe naye shika sasa.
Aya, wala nidanganye.
Sikudanganyi, nenda shule. Sawa mdogo wangu? Bye.
Aya.
Binti Maringo, tabasamu lake linaficha kilio. Binti Maringo, moyo wake umejaa vilio. Anatembea akiwa na nguvu, lakini ndani anabeba huzuni. Binti Maringo, usimhukumu kwa mwonekano.
Eri. Soke yako wanatulale. Yeah. Ila sasa mfuko, kumbe ulikuja na mfuko.
Na mfuko konda saje?
Sasa wewe umekuja na mfuko, mimi nimekuja na mfuko.
Ah, yani gaha kubwira ni hatari. Aha. Naam. Yani nzara ni hatari.
Kuendesha basikeli kwenye mashindano kumbe kubeba li mtu, kubeba kili mtu. Umelipe umezito kweli. Yeah.
Uliwaje ndaleme?
Nini?
Ndaleme je?
Ndo nini sasa?
Yani kuvuka kwamba labda ngojewe ni mzito.
Sasa unafikiri kwamba wewe ni mwili yote? Sasa tuachane na hayo.
Kutoka Kakongo tu hapo Kakongo hapo unashinda hapo Kakongo hapo.
Kupitia wapi? Nimekukuta nani msalabani kwa mguu. Sasa heri. Nadhani haya maisha ndo tumefika.
Karibu.
Asante. Wewe ndo wanakuita Binti Maringo? Sababu taarifa zako nimesikia sana hapa mtaani.
Hebu ongea kilichokuleta, kama huwezi unaweza kuondoka.
Aise. Baada ya kusikia taarifa zako nilijua ni mwanamke fulani ambaye ni mzuri. Hata mimi nikija hapa naweza nikakuangalia nikajua kwamba nimeona mwanamke kweli. Kumbe ni tofauti na taarifa nilizozisikia kabisa. Aise, kiukweli uwe ni mwanamke ambaye mimi huna hadhi ya kuwa na mimi kabisa.
Sasa kwa nani kasema ana hadhi ya kuwa nawe kwanza? Hivyo unajielewa kweli?
Sikia Binti Maringo. Kiukweli hadhi yangu mimi sio kuwa na wanawake kama wa design yenu. Of course nimekuona, lakini haunivutii kabisa. Uwe na siku njema.
Binti Maringo, tabasamu lake linaficha kilio. Binti Maringo, moyo.
Si ongea Kiswahili, mimi kuona nichanganyia maruka mimi. Situtajitenga.
Kwa maana Kiswahili chugamba sindachumve uragichanganya mara mara ngo mpaka nani mara sijui ngo sisi. Sasa je, wando washobora kuvuga gutyo ngo sisi.
Sasa mimi na wewe nani mwongo?
Mimi hapa waha wewe.
Kwanza upesani tu wewe yankira. Kila yankira uwezo utajieleza na sio kila sharobalo ameandikwa atafia muweza. Vaa, pendeza, nenda disco, cheza, cha mwisho tambue mkufu usimami hata ukinyeshwa peza.
Wama jamaa wewe uramenya Diamond wewe?
Tuachane na hayo hata
Diamond numuha yuriga numuha numusanii munini muna Tanzania afu ndinzara.
sikiliza, tuachane na Diamond sawa.
Na yani gaha yani njaa.
Utusikilize, tumeshafika maisha tumeanza ndio haya.
Kweli.
Kazi ya kwanza tumepata nyumba. Kazi ya pili ni kupata kula.
Hatoeje hizo kwa iko ironka.
Ya, yani na
Hatoeje ndikwa ironka ya mama ndikwa ironka. Wewe uri kijumbu yani ntugamba wanumye. Yani je mutoyi yani yabaga endelea endelea. Yani
sasa sikiliza. Nikikupigia na mimi cha kwetu tutaelewana hapa. Tutaanza kunena kwa lugha na wakati walisema kila mtu anene kwa lugha na apate fasiri. Haya nionyeshe fasiri yako. Nitafasirie. Tunaenda na kwenye maandiko, Biblia inasema anenaye kwa lugha atafasiri, watu wajue haya. Unanichanganyia manu jumbo si nini, sielewi.
Yani mimi nilikuwa nasema hivyo kwamba nisingekuwa mimi wewe usinge na tusingepata hiki chumba. Mimi ndo nimeongea na bosi na huyu mama mimi ndo nimeongea naye nikamwambia kwamba tuna shida sisi tumetoka Kakongo huko.
Sio Kakongo, wewe umetoka Kakongo, mimi natoka huko. Sasa Kakongo, kwani mimi naishi Kakongo? Si tumekutana tu humo njiani. Mimi nimekuja na basikeli, wewe nikakukanisimamisha lift, nikakubeba.
Sasa sawa.
Nikukunieleza shida zako, kumbe na wewe ni mtafutaji kama mimi.
Tuendelee sasa.
Shida umekimbia wazazi.
Leta basukumana babishi yani.
Ishi muha. Kesho tupate, leo tunalala njaa. Kesho tupate mpango wa kula kutoka kwako. Yaani hapo unanilipa madeni, madeni yamekujaje kukubeba.
Acha madeni kumeka. Sindakubwira gwe kuka.
Nini?
Wama jamaa. Wewe yani mimi nimekwambia bwana njoo nikubebe wewe umekata.
Ukimbie nayo? Yaani nikupe steering yangu wewe, basikeli bado mpya, ukimbie nayo.
Tuiguze leo tunaongea.
Hapo kashi, yani
Yani tuiguze je ndo kulia. Ndio kulia yani tunaenda kuiguza hiyo baskeli.
nini? Hapo tukawane.
Tukimara kuiguza. Tukamara kuiguza hiyo baskeli je jane jo nyine nganda kuliha mahera gao tayari.
Unanicha tafasiri, tuandike maandiko, tuende kwenye maandiko.
Tunaenda kuiuza hiyo basikeli.
Ehe.
Tukishamaliza kuiuza hiyo basikeli, mimi napiga kazi kesho na kurudishia hela ya basikeli. Tukiuza hata 20,000 tukapata hela ya kula si sawa?
Olemela kwa nyandebe. Yaani nakoje basikeli yani. Nali maboroba nimelima pamba.
Irakunyosha eti.
Niuze.
Ati wala nyipamba yebage. Uvuze ngo wari
Buruba pamba.
Abandi bagura amagare wewe ukagura ibasikeli. Abandi bagura amagare ehe wa mujamana ibasikeli bari kutugora mu nzira mari pancha mari ki.
Toka nje kalale. Toka nje kalale.
Ichumba genda kironde ndamuhamagare uyu mama.
Tafasiri, tafasiri, Biblia inasema.
Nimwite.
Tafasiri.
Mimi nimwite aje hapa nimwambie tumeshinda kuelewana kwenye hela ya kodi. Tuone.
Tena sikiliza, hapa tuweki hela ya kodi, tumesema hivi, mipango inaendaje? Hapa tumeanza maisha. Hatua ya kwanza tumepata nini? Nyumba. Hatua ya pili unataka kunimeza.
Unayosema yani yule jamaa kwa kweli nani hii? Yaani je kwa sababu ngo ndamumire. Ehe.
Sasa unachama unataka kunimeza wewe kiboko.
Tuleke leo kwanza nani tuache kwanza hayo maswala labda. Twende sasa tunakura kura jao tunaishi.
Tulale leo. Njaa.
Yaani nitoliga.
Nasikia rafiki yangu. Unakula una hela. Yaani kisa macho yameangalia basikeli kuuza.
Wewe hata ndaku
Tukiuza hii basikeli inaweza ikasomba maji tukapata hela. Basikeli tunaweza tukaenda kukata kuni tukapata hela. Basikeli inaweza ikaugua wewe nikakubeba. Si unajua kuendesha mtu akakoma.
labda tuguze tairi.
Alafu inatembeaje?
Ndio kulihe jo tutadugwa tuchailinde. Nenda kwa fundi hariga tunaweka lingine. Ndio tugamiza. Halafu je ndakubuye ntumpete.
Haya, mteja tunampata wapi?
Je ndakubuye undeke ndizire ngoma
Mteja tunampata wapi wa kukuza tai, wa kuuza tai la nyuma la mbele?
tuguze linyuma gere fizi bei.
Yehe, hakuna, tuuze la mbele. Yaani kama hutaki tuachane. Mimi najua naendelea na safari, naenda kukaa
Ati wosiga jenda konde gyarunze uchi unzani no ndaku
Tafasiri maandiko yanasema.
Ya je, mimi nilikwenda huko Runze huko. Wewe ukasema ngo tuje huko. Sasa ukienda afu mimi nitabaki baki. Tuende tufanye mambo ya
Sasa sio kunipa masharti ya kuuza tairi la nyuma. Wewe Sri Lanka, nimeweka Sri Lanka.
Rore ndio kiguza.
Niuze.
Rore ejo mugitondo tukachenga na kidogo ifunguni na zero rosanga ndagujije.
Basikeli yana.
Hiyo ndaguza kabisa kwani urumvikia wewe wenzeni.
Basikeli yana.
Wajere wenze. Umenielewa?
Tafasiri.
Umenielewa? Kesho ukiondoka utakuta nimeiosha. Ndio iguza.
Kama kuiosa sawa, sasa unaiosa sinang'aa. Na mimi nataka ipendeze.
Yaani jenda iguza afu na urochudiga. Maana uninzara. Tafasiri.
Tafasiri maandiko.
Kesho utakuta nimeiosha.
Umeiosha inang'aa.
Ingaje huwa ili mfunge.
Kama inang'aa safi tena nitakupenda.
Urompeleze ngende kuyoza. Urenge ndaiguza ndo kuyangiza tufuki basikeli muno munzo oya tendo kwemera ya Mungu.
Tafasiri. Tafasiri.
Nitwe kuchani kibasikeli kichafu kichafu ngaha munze.
Tafasiri.
Tafasiri. Nitwe kuchani kibasikeli kichafu.
Tafasiri.
Hatuwezi kukaa na kibasikeli kichafu humo ndani, lazima tuende labda tukajioshe huko ili nani hii ipendeze. Yaani sisi tuwe wachafu na basikeli wachafu.
Basi sawa, tumeimaliza.
Nabya mukobwa nti wo muronka yani je kuguza nitwo yani
Ah, chanije nikutafutia lipisi la Kizanzibar, lilotoka Zanzibar.
la Zanzibar. Sawa.
Niambia mambo. Tu poa.
Mbona unakona
Hapo nyinyi ni washirikina. Tabia kuna chama chama unimeze. Geukia huko.
nijificha yangu ngeuke oya kesi umwango bamkoze Diamond.
Ni tafasiri.
Diamond. Wewe msukuma hivi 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 unamenyamaza kupindidi.
Tafasiri.
Hatimaye kuna ndiye mwanaume anafanywa mwanaume.
Hebu achana. Lala.
Kwa nafikiri mimi John Hamadara kwa kusema kusema labda. Jambo la kuguba. Yani mimi yani Jesse ndio kama ndini nzara wala hamuna kabisa. Hiki jago kuba jo bizari yango kwa chijeo twende.
Sasa wewe muha. Yaani muha.
Mpaka harake unisa mpaka harake yesa
Muha, uliniambia we ni Eli. Muha. Muha nakuita mara tatu kama jogoo aliyowika kwa Petro. Muha unakwenda kunichanganya. Mimi kujitegemea na kaishi mimi peke yangu sioni tatizo.
niwoshe wala muno ya kia Mungu liwenga mpaka jewe amazi go nkanda gusegeye go kunywa yo ati yogeza na amazi go kunywa ndagusegeye.
Endelea. Tunyamaze, kaa kimya.
Sawa leo. Kwa hiyo.
Mambo ulivyopendeza sasa, ulivyojiweka. Da, mashallah. Mambo vipi?
Oh.
Mzima.
Ndio mimi mzima.
Nimefurahi zaidi kufika mazingira haya maana da. Nadhani mambo ni mazuri sana.
Hivi unajua nimekuheshimu sana. Naona nikaisha kwenye hili jua. Haujaona mahoteli huko, hujaona sehemu nzuri.
Sikiliza. Si unajua mtaani macho ya watu. Eh? Lakini tukiwa hapa tuna enjoy kabisa vizuri. Alafu tena hapo mashallah mazingira safi nini. Baba amekaa tu poa.
Hivi akili zako zina charge. Hivi uliona hili jua? Aya, ongea shida yako na kusikiliza.
Bana sikia. Wewe ni binti mzuri ambaye kila kijana nadhani lazima zielezee hisia zake juu yako. Na mimi ni mmoja wapo wa vijana ambao nimejitolea kukupenda. Kwa sababu kwenye huu mtaa tangu nitembee sijaona binti mzuri beautiful aliyejiweka kama wewe. Kwa shida yangu ndio hiyo, nakupenda.
Hivi unafaa kuwa na mimi kwa unavyojiangalia. Yaani kwanza wewe sio saizi zangu yani. Sikia nikwambie, sitaki huo ujinga. Yaani nakunikalisha kwenye jua lote ili unaniambia huo ujinga.
Sikia nikwambie kitu.
Wewe kaka, koma hapo hapo. Sitaki mazoea sawa.